BMG PamojaDaima. Tanzania inazidi kupiga hatua kwenye maambukizi dhidi ya ugonjwa wa malaria ambao vimelea vyake huenezwa na mbu jike aina ya Anopheles, ikielezwa kwamba maambukizi yameshuka kwa asilimia 50. Malaria ni hatari kwa sababu mtu mmoja hupoteza maisha duniani kila baada ya dakika moja kutokana na ugonjwa huo.
Na Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 za Afrika ambapo sehemu kubwa ya watu wapo katika hatari ya maambukizi ya malaria.
Mwaka 2015 Tanzania ilikuwa na asilimia 14.4 ya maambukizi ya malaria, ambapo juhudi za serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali zimesaidia kiwango hicho kitaifa kupungua hadi asilimia 7.3 mwaka huu. Hata hivyo, juhudi zaidi zinahitajika, kwani kwa mujibu wa ripoti ya mwaka jana kutoka Shirika la Afya Duniani WHO, Tanzania ina asilimia 80 ya vifo vitokanavyo na malaria. Aidha, matokeo ya viashiria vya malaria Tanzania mwaka 2017 yanaonyesha mkoa wa Kigoma unaongoza kwa kiwango kikubwa cha ugonjwa huo ukiwa na asilimia 24, ukifuatiwa na Geita yenye asilimia 17, Kagera na Mtwara asilimia 15, Tabora, Ruvuma na Lindi asilimia 12, hii ikiwa ni mikoa yenye kiwango cha juu cha maambukizi. Mikoa inayofuatia ni Mara yenye asilimia 11, Morogoro asilimia 10, Mwanza asilimia 8, Katavi asilimia 7, Simiyu na Shinyanga asilimia 6, Pwani asilimia 5, Mbeya asilimia 4, Tanga asilimia 3, Singida, Rukwa na Iringa asilimia 2, Dar es Salaam, Dodoma na Mjini Magharibi Zanzibar asilimia 1.
Lazima tushirikiane kwa pamoja. Wadau wetu wanatusaidia, lakini wewe kama mwananchi unachukua jitihada gani?
Kila mwaka Aprili 25 huwa ni maadhimisho ya siku ya malaria duniani, ambapo kwa mwaka huu 2019 serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa afya imekuja na mkakati wa Zero Malaria unaolenga kutokomeza malaria hadi kufikia mwaka 2030. Kitaifa, maadhimisho ya siku ya malaria 2019 yamefanyika mkoani Lindi yakiwa na kauli mbiu isemayo Zero Malaria inaanza na mimi, huku mikoa mingine nayo ikipata fursa ya kuandaa maadhimisho hayo.
Tutashangaa sana endapo tutaona kuna mazalia ya mbu, madimbwi ya maji, uchafu aina zote.
Hapa ni mkoani Geita, chama cha watoa huduma za afya binafsi Tanzania AFTA kwa kushirikiana na serikali pamoja na wadau wengine wa afya kimeandaa maadhimisho haya kimkoa katika shule ya msingi Mkapa iliyopo mji mdogo Katoro. AFTA imekuwa ikitekeleza mradi wa kupambana na malaria mkoani Geita kuanzia mwezi Januari mwaka 2017 unaotarajiwa kufikia tamati mwezi Disemba mwaka huu, ambapo mradi huo pamoja na mikakati mingine umesaidia kupunguza kiwango cha maambukizi kutoka asilimia 38.1 mwaka 2015-16 hadi asilimia 17.3 mwaka 2017-18.
Tumefanya hili zoezi la upimaji, tulianza Geita mjini pale na tumeanza jana, lakini pia zoezi linaendelea na leo. Lakini pia tumekuja katika maadhimisho ya mkoa ambayo yamefanyika mjini Katoro hapa, tumeendelea na zoezi pia hili la upimaji, lakini tunaona pia jamii mwitikio ni mkubwa na zoezi mpaka sasa hivi linaendelea. Kwa hiyo tunaweza tukasema kimsingi jamii imeweza kuitikia kupata elimu ambayo tunaitoa juu ya kupambana na malaria.
Wakati chanjo mpya ya malaria inayotambulishwa na Shirika la Afya Duniani WHO ikitarajiwa kufanyiwa majaribio katika nchi za Kenya, Malawi na Ghana, serikali ya Tanzania imetenga shilingi bilioni 12.5 ili kutekeleza programu mbalimbali za kupambana na malaria, hususan katika wilaya 10 zenye kiwango kikubwa cha maambukizi. Wilaya hizo ni Kakonko yenye asilimia 30.8, Kasulu yenye asilimia 27.6, Kibondo yenye asilimia 25.8, Uvinza asilimia 25.4, Kigoma asilimia 25.1, Buhigwe asilimia 24, Geita asilimia 22.4, Nanyamba asilimia 19.5, Muleba asilimia 19.4 na Mtwara asilimia 19.1. Juhudi hizo ni pamoja na kutokomeza mazalia ya mbu, kugawa bure na kuhamasisha matumizi ya vyandarua vyenye dawa, kunyunyizia dawa za kuua mbu majumbani, kutoa elimu kwa wananchi ili kuweka mazingira yao safi, kuwahi hospitalini wanapohisi viashiria vya malaria ikiwemo joto kali na kutapika.
Kwa hiyo ndio maana tunasema zero malaria inaanza na mimi. Kwa hiyo ni ujumbe ambao tunawapatia hawa wananchi ili waweze kubadilika, tuhakikishe kwamba tunakuwa na zero malaria, tupunguze hivi vifo ambavyo waathirika wakubwa ni watoto kama tulivyosema, wamama wajawazito, lakini vile vile na wazee.
Changamoto kubwa tunayoipata ni uelewa wa jamii. Ukiangalia kitakwimu ile level ya elimu kwa mkoa wa Geita bado iko chini, na hata ukiangalia zile takwimu zilizotolewa mwaka 2016 17 juu ya utoro mashuleni, Geita tuko nafasi ya pili. Kwa hiyo ukitaka kuangalia elimu jamii kubwa bado ignorance ipo juu. Kwa hiyo ile uelewa tu wa vitu vingine vya kawaida ni mgumu. Kwa hiyo unasababisha hata uelewa juu ya ugonjwa wa malaria ni mkubwa. Kwa hiyo watu wanaweza wakapewa vyandarua wakaenda kufugia kuku na nini. Watu wakaambia jamani njooni tupulizie dawa za ukoko majumbani, wakasema zinaanza kupunguza nguvu za kiume na nini, wengine wakakataa. Kwa hiyo kuna ka resistance kadogo kadogo kutokana na uelewa.
Ningelipenda tu kwamba serikali au wadau wakatoa elimu sana kwa wananchi ili wakaweza kuelewa hilo jambo.
Hakika Zero Malaria inaanza na mimi. Naitwa George Binagi, BMG.
BMG, pamoja daima.